Kwa majina naitwa Mashara Elias Saria, naishi Mwanakwerekwe, Sheri Mpya. Mume wangu anaitwa Emmanuel Gabriel Wambura, mimi ni mama wa nyumbani. Mume wangu alikuwa anafanya kazi Zedi Hoteli. Siku moja simu walinipigia simu kuwa mume wako amepata ajali. Walivyonipigia simu ilinishtua sana hiyo simu. Maana ni kitu cha haraka sana. Lakini nilivumilia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu alinipatia nguvu hadi sasa amenipatia nguvu. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu maana hilo ni kawaida, kila mmoja lazima ataionja mauti. Nilivyotoka hapo tukafuatilia kuhusu mume wangu, tukaenda hospitali, maana alifia pale pale katika ajali. Waligongwa na lori, lilifeli breki, wakagongwa hapo mume wangu akafariki, wakachukua wakapeleka hospitalini Mnazi Mmoja. Tulipofika pale Mnazi Mmoja, walituelekeza kila kitu, sehemu zote tukashughulikia. Baadaye kesho yake asubuhi, ilikuwa tarehe, mume wangu alifariki tarehe 22 mwezi wa 12, mida ya saa 8 mchana. Tarehe 23 asubuhi tulienda kufuata mwili wa marehemu, tukaupeleka nyumbani Mara. Tulivyousafirisha tukafika nyumbani, tukafanya mazishi kila kitu. Nikarudi zangu huku nilipokuwa Zanzibar. Maana mimi nilikuwa nakaa huku Zanzibar. Baadaye HR akanipigia simu kazini kwa mume wangu. Akanipigia simu akanambia njoo kazini huku. Nikaenda, nilivyofika huku akanambia kuna mafao huo wanatoa ZSSF. ZSSF huko. Maana kule ni mwanachama wa ZSSF. Nilivyofika akanielekeza, nilivyofika pale ZSSF nikawaambia, nikawaelezea kila kitu, wakaniambia sawa unaitwa nani, wakaniingizia kwenye kompyuta kila kitu. Walivyoniingizia kwenye kompyuta wakaniambia siku fulani uje. Nilipeleka vitambulisho vyote, picha za mume wangu, mwanangu na za kwangu, kila kitu walichokuwa wakihitaji. Wakaniambia siku fulani uje, nikaenda. Nilivyorudi ni kweli nilifanikisha kuniingizia pesa zangu. Wakaniambia nenda chukua hii karatasi, nenda Mazizini. Mazizini huko atakushughulikia kila kitu. Nilipofika huko Mazizini ni kweli nilifanikisha kwa kila kitu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipofika huko wakaniambia na penyewe leta vitambulisho, cheti cha ndoa, kila kitu na picha za mwanangu na za mume wangu, nikapeleka. Baadaye wakaniambia pesa zako tulishakuingizia. Nikaangalia kweli kwenye simu yangu, maana walituambia tufungue akaunti ya kwangu, ya mwanangu na ya babangu, babake marehemu. Nikafungua, ni ukweli kesho ilikuwa siku ya Ijumaa ngapi? Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10. Hizo pesa ni ukweli zikaingizwa. Walivyoniingizia wakaniambia rudi kule ZSSF. Wakafanyaje, wakakuoji, na ni ukweli nimerudi huku, wamenioji vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hata sasa naendelea vizuri na afya njema. Na pia nashukuru wale wote walionisimamia, wamenipigania, maana nilikuwa sifahamu nifanye nini. Kwa kila jambo namshukuru Mwenyezi Mungu, kanitia ujasiri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Na pia nawashukuru wale wote wa ZSSF walionisaidia kwa hayo, na HR namshukuru sana.
ZSSF.